Ushindi. Tunataka Simba yetu rudi kwenye renki yake ile ile.
Usijali. Tutarudi kaka.
Hatulali ndugu yangu.
Tunakwenda kufufukia Uganda.
Tafadhali, tafadhali ndugu yangu.
Shaka ondoa. Muhimu dua.
Inshallah.
Muhimu dua kaka.
Mungu awatangulie.
Amin, amin.
Tunawasubiria kwa hamu sana.
Wala usijali kaka.
Bwana pamoja sana.
Bana fresh.
Haya.
Bwana msemaji wana Simba.
Oh.
Kama imeloa afu kama imekauka hivyo katikati.
Hii ni mpya.
Hiyo inakujaje?
Inakwenda kupata uhai Uganda pale Jumamosi insha Allah.
Pagumu lakini wanasema.
Yes, ni pagumu na hiyo ndio tafsiri halisi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Unapocheza Ligi ya Mabingwa Afrika lazima kila mechi iwe ngumu, kila mechi iwe na pressure yake. Lakini sisi kama Simba tunafahamu namna gani ya kucheza hizi mechi. Yes, tumeteleza mechi mbili za mwanzo, Horoya pamoja na Raja Casablanca, lakini bado tupo kwenye track, bado tupo kwenye malengo yetu. Tunaelekea Uganda, tunakwenda kufufukia Uganda. Mechi yetu dhidi ya Vipers ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu wa msimu huu, unakwenda kutupa matumaini mapya ndani ya msimu huu. Na Simba inapocheza mechi za kimaamuzi, mechi za kuamua hatma ya mnyama, inakuwa ya kipekee kabisa. Kwa hiyo tunaelekea Uganda, tunafahamu mechi ni ngumu kweli kweli, nafahamu Vipers ni wagumu kweli kweli, na kama haitoshi, hii ni East African Derby. Tunafahamiana vizuri sisi na Waganda, tunajuana mpaka majina sisi na Waganda. Mechi ni ngumu kweli kweli. Walianza vibaya Vipers, lakini tayari wameshaanza kupata mwendo, wameshaanza kupata confidence ya mashindano, wameshaanza kuwa wenyeji. Simba anakutana na Vipers, sio yule Vipers mshamba mshamba aliyefungwa goli 5. Huu ni Vipers ambaye tayari amesha gain confidence. Lakini yote kwa yote, we are Simba Sports Club, tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama 3 pale Kampala. Na niseme hivi, mechi ni ngumu, lakini sisi ni Simba Sports Club, tunakwenda kucheza kwa jasho na damu, tunakwenda kucheza mpaka damu yetu ya mwisho ikauke, tuondoke na alama 3. Tunakwenda kufufukia Uganda.
Msemaji, zungumza na mashabiki wa Simba, yule ambaye hajapata nafasi ya kuingia Insta na yule ambaye hajapata nafasi pengine kuingia kwenye Simba app, kikosi kinachosafiri na wale ambao wanakosekana.
Wanaondoka wachezaji 24, jeshi la watu 24 wanakwenda kuipigania Simba, wanakwenda kupigania heshima ya Simba. Na kama haitoshi, wanaokosekana ni 4. Anakosekana Jonas Gerard Mkude, anakosekana Mohamed, anakosekana Jimson Steven Mwanuke pamoja na Nasoro Kapama. Lakini wengine wote 24 wapo kwenye ndege wanaelekea Kampala, wanakwenda kuipigania Simba. Na insha Allah Jumapili tarudi hapa kifua mbele.
Jumapili unakuja hapa mnaimba ile nyimbo ya Kidedea.
Kama kawaida, pumzi yetu, uhai wetu, matumaini yetu wanayo Vipers. Mechi ni ngumu, lakini sisi kama Simba tuko tayari kucheza kwa namna yeyote ile, kwa nguvu yeyote ile. Na uzuri wachezaji wanafahamu kwamba hatma ya msimu mzima, heshima ya Simba iko hapa. Hatuwezi kukubali kuishia hatua ya makundi. Sisi failure yetu ni robo finali. Kwa hiyo tunaelekea huko kwenda kupambana kuitafuta robo finali.
Msemaji, kuna mashabiki wengi wamekata tamaa. Ilikuwaje rahisi kukusanya wanasimba wote hawa kuungana nao kwenda Uganda?
Yes, na ndivyo ilivyo kawaida. Kwenye maisha kuna watu wanawahi kukata tamaa mapema na kuna watu ni wapambanaji, na ndivyo ilivyo kwa Simba Sports Club. Kuna watu wanawahi kukata tamaa mapema na kuna watu wapambanaji. Kwa hiyo wapambanaji ndo hawa ambao tunaondoka kuelekea zetu Uganda, lakini wako wapambanaji wengine ambao wamesalia hapa hapa nyumbani Tanzania. Lakini kiujumla tu mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba ambacho Simba tunapitia huwa wanapitia timu zote duniani nyakati kama hizi za kusuasua. Baada hapo mnakaa sawa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kukata tamaa hakujawahi kuwa solution ya mwanadamu. Kinachopaswa kufanyika ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kushikilia pale ulipo ili kusonga mbele. Kwa hiyo hawa wamekubali ya kwamba vyovyote iwavyo tuko pamoja na Simba yetu. Tunaianza safari mida hii hapa Dar es Salaam mdogo mdogo, zaidi ya masaa 20 tutakuwa njiani tukienda kuipigania Simba yetu.
Msemaji, una haja ya kwenda kupanda ndege?
Yes, nasafiri na watu wetu tuone adha wanazozipata barabarani, lakini kubwa kabisa kuwatia moyo ya kwamba tuko pamoja Kwenye nyakati kama hizi. Na kama haitoshi ni kuambia kwamba Simba ni yetu sote. Tuko tayari kwenda popote iwavyo kwa ajili ya kwenda kuiunga Simba yao. Kwa hiyo tunasafiri nao kwenye basi kuwaambia kwamba tuko pamoja kwenye nyakati kama hizi, kwenye nyakati za raha tuko pamoja na kwenye nyakati ngumu tuko pamoja. Lengo ni kwamba ni kuonesha kwamba Simba nguvu moja.
Msemaji, zungumza na yule shabiki wa Simba ambaye bado ana imani lakini hajapata nafasi ya kusafiri na wewe kuelekea Uganda.
Kwanza unanichelewesha, huu ni muda wa safari kwanza.
Bado.
Uganda ni mbali. Uganda ni mbali kweli kweli. Unapita mikoa mingapi najua? Unapita Chalinze, nini Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Bukoba, alafu ndo unaitafuta mikoa kama 8 hivi. Lakini kwa ajili ya Simba Sports Club tunaenda, wala hakuna umbali hapo. Yes.
Zungumza na wale mashabiki ambao wako nyumbani hawajapata nafasi ya kusafiri lakini bado wana imani.
Mimi ni waombe wana Simba, tuombeane dua. Tuombeane dua, safari ni ndefu lakini mechi ni ngumu kule ambako tunaelekea. Lakini kwa dua zetu, kwa umoja wetu, kila kitu kinawezekana. Hakuna timu ambayo imewahi kushindwa pale inapoamua kusimama pamoja. Tunakwenda Uganda, mechi ni ngumu, lakini kwa umoja wetu Uganda wanakaa pale pale nyumbani. Na tunakwenda huko Uganda, tunakwenda kuikalisha Kampala, tunaikalisha Entebbe. Tutafanya balaa kubwa pale, Waganda hawatakaa waamini macho yao. Na tuna kigoma cha King Faida. Kwa hiyo tutakiangusha kutoka hotelini mpaka tunaingia St Mary's Kentende pale uwanjani.
Yaani Uganda mzima wataelewa kwamba Simba wao.
Ni balazi. Lazima wajue kwamba mnyama yuko hapa.
Msemaji, ulipata mtu akupigia wakati uko free mlio wote?
Nafikiri tumalize ili tuende na safari. Maswala yamekuwa mengi sana. Kama una hamu ya kunihoji, twende Uganda.
Zungumza basi. Nakuja.
Utanihoji njia nzima.
Nakuja.
Ah, sawa. Bana bibi kaka.
Ni meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweka wazi hapo namna ambavyo safari inaanza mpaka kufikia Uganda pale, safari ambayo inahusisha zaidi ya masaa 20 kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mechi ni siku ya Jumamosi tarehe 25 ndio Simba atakuwa anakwenda kukabiliana na Vipers pale nchini Uganda. Ametamba kweli kweli. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wivin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na nikwambie habari njema za Silent Ocean. Hawa wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania.